Nikualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na kama ilivyo ada kila Ijumaa na kuwa hapa na wachambuzi wangu Salama Ngale sambamba na Rashidi Hamis. Karibuni sana katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Furaha iliyoje kuwa na wachambuzi wabobevu kama nyie.
No.
Hakika mimi ni mwenye bahati.
Huyu ni mchambuzi wa CAF.
Na wewe ni mchambuzi
Mimi ni mchambuzi
Wa mashirikisho.
wa mashirikisho. Basi ni jambo la furaha kuwa nanyi siku ya leo.
Wewe kumbe una akili.
Mchambuzi wa mashirikisho.
Ni furaha kuwa nanyi siku ya leo.
Na mimi nimefurahi pia muda mrefu kidogo.
Bana, nafurahi pia.
Ndio, ni kweli muda mrefu kidogo, lakini naamini yako mengi ambayo tutapata nafasi ya kuweza kuyajadili siku ya leo.
Kabisa.
Umependeza sana, suti yako kama Majaliwa.
Nikushukuru sana. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, mashabiki na mamia ya wanachama wa klabu ya soka ya Yanga wamejitokeza leo mchana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuipokea timu yao ikitokea nchini Tunisia kupitia Dubai, ambako imefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa kuitoa Club Africain kwa jumla ya bao 1-0. Wanayanga wengi ambao wamejitokeza wameonekana kujawa na furaha ya kuwaona mashujaa wao, huku wakiimba nyimbo za kumsifu rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi pamoja na wachezaji wao. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Saidi na makamu wa rais Arafat Haji wamefurahia timu yao kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, huku wakieleza ugumu walioupata kupata mafanikio hayo.
Malengo ambayo tulikuwa nayo ya kwenda kwenye hatua ya makundi tumefanikiwa, na huwezi kuwa kiongozi kama huwezi kubeba responsibility, na huwezi kuwa kiongozi kama matokeo mabaya hayakuhusu. Siwezi kuwa kiongozi wa matokeo mazuri tu peke yake, maana yake hata matokeo mabaya pia yananihusu na ni sehemu ya responsibility yangu kubeba hiyo matokeo mabaya. Ingawa hayakuwa matokeo mabaya kwa maana ya kutolewa au kufungwa, yalikuwa ni matokeo ya draw, lakini unajua demand imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans, wanataka kuona timu yao inafanya vizuri zaidi. Tunapokea sisi kama viongozi na tunafanyia kazi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya Tunisia haikuwa mechi rahisi. Nje ya uwanja kulikuwa kuna mazingira magumu, ndani ya uwanja kulikuwa kuna mazingira magumu. Quality ilikuwa kubwa kwa timu zote mbili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuvuka. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni sasa tumeingia kwenye makundi. Watu wanaweza kuona ni kuingia kwenye makundi ni mafanikio, lakini nataka niwaambie wana Yanga, kuingia kwenye makundi ndo tunaongeza jukumu kubwa zaidi. Maana yake sasa tuna mechi sita, tatu nyumbani, tatu ugenini, za makampuni ya vilabu ambayo yameshafanya vizuri huko kwao. Kwa hiyo unaweza kuona tunaingia kwenye commitment kubwa zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, tutabaki focused. Kuna maeneo ya kuimprove kwenye timu yetu katika kipindi hiki. Mashindano yanaanza February 10 mpaka March 31 katika hatua za mechi sita hizi za makundi. Tutafanya vizuri inshallah, tutaiandaa timu yetu kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri kwenye makundi. Tumealilia makundi, tumeyapata. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha pia tunafanya vizuri kwenye makundi ili tuende kwenye hatua inayofuata.
Wapiganaji huwa hawakati tamaa. Tulijidhatiti, tulijipanga na kuhakikisha kwamba maneno yale, kile kilichokuwa kinatokea tunakichukua kama sehemu ya changamoto ili kuweza kuleta hamasa ndani ya timu yetu, kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia, wasipate athari ya yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa. Wao focus yao iwe ni kwenda katika uwanja ule wa pale Tunisia katika kutafuta matokeo ambayo tuliionyesha Afrika, tumeionyesha dunia ambayo ilikuwa inaangalia mpira, lakini Tanzania pia imeona mpira ambao tulicheza siku ile, tukaweza kuweka historia na rekodi nyingine ya kuweza kuifunga timu ya kaskazini mwa Afrika ndani ya dakika 90.
Na wachezaji wa Yanga wameeleza siri ya kupambana na kutimiza malengo ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Mimi nilichojifunza kwamba kuna kipindi mtafanya vibaya na kuna kipindi mtafanya vizuri, lakini kikubwa msitoke katika focus yenu ambayo mmejiwekea malengo yenu nyinyi kama nyinyi. Kwanza tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho katupa, tumepita katika hatua ya makundi. Pia sasa kile kitu kishapita, sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao wa ligi kuu.
Furaha kwanza sio yetu peke yetu, ni ya wanaYanga nzima. Tulijifunza kwamba tumeenda ugenini, tumepata matokeo mazuri na tuweza kufuzu katika group stage, basi ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu na sisi tumefurahi zaidi. Mapendo ndo tumepita kama ni mazuri, tunachomwambia tu mashabiki na wapenzi basi watusupport, maana tumesema tunakwenda sehemu ambayo ni ngumu zaidi group stage, basi na imani dua zao na baraka zao wataweza kujalia wachezaji wao tutaweza kufanikiwa group stage.
Tulijua mechi ilikuwa ngumu na kila mtu aliona, na wachezaji tulipambana pamoja na timu nzima ndio tumepata matokeo. Sisi kama wachezaji tuendelee kupambania timu yetu ndio kusonga mbele kufanya tena vizuri.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga wamezungumza baada ya timu yao kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kuingia kwenye makundi haikuwa kazi rahisi, ni kazi ngumu. Tulikuwa tumejipanga kuingia makundi klabu bingwa, lakini lengo lilikuwa kuingia makundi mwaka huu, na bahati nzuri tumeingia makundi kombe la shirikisho. Michuano ni migumu na si rahisi kama ambavyo watu wanaweza kufikiria. Shirikisho ni kombe, ni timu ambazo zilizofuzu na ni timu ambazo ni aidha ni mabingwa au walioshika nafasi za pili kwenye ligi zao. Kwa hiyo ni ligi ngumu ambayo tunaenda kupambana nayo kwenye makundi, na tunaamini baada ya kuwa tumeingia tutajipanga kuhakikisha kwamba tuna aidha kufuzu kwenda robo finali na hatimaye ikiwezekana kufika finali. Jambo kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Kikubwa ambacho naweza nikawaasa mashabiki na wapenzi na wadau wote wa mpira kwamba watumie nafasi wanapopata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, watoe ushauri wa kujenga, na hata pale timu inapokuwa inapoteza wasitumie fursa hiyo kwenye vyombo vya habari aidha kuwatukana wachezaji, kutukana viongozi au kutukana benchi la ufundi. Timu inajengwa kwa gharama kubwa sana na tunawajenga wachezaji kwa saikolojia kubwa sana, nguvu kubwa inahitajika. Kwa hiyo tusitumike kuvunja morali ya wachezaji kwa mechi moja au mbili. Lazima tujitahidi kutoa lugha ambazo hata kama unachukia au hujapenda, basi toa ushauri wa kujenga, sio ushauri wa kubomoa au wa kukashifu watu.
Commitment ilikuwa kubwa, tumejitoa sana, tumepambana. Pressure ilikuwa kubwa, management sisi tulikuwa na pressure kubwa, mashabiki wetu walikuwa na pressure kubwa kwa sababu wana demand kupata matokeo. Wachezaji wetu pia walikuwa na pressure. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi ambavyo vinatupush. Lakini Mungu ni mwema, tumepambana, tukawaandaa watu wetu kisaikolojia na Mwenyezi Mungu akatupa matokeo. Na mpira ni mchezo wa wazi. Kwa kweli vijana wamejitoa. Kila ambacho tuliongea nao, tuliwaelekeza ni kile kile ambacho walienda kukifanya uwanjani, kwamba mechi ilikuwa ni muhimu sana. Na tuliwaambia kabisa kwamba Tanzania ndio inacheza, sio Yanga. Kwa hiyo Watanzania wanasubiri matokeo. Kwa hiyo walijitolea, na sisi pia viongozi tumefanya wajibu wetu kukamilisha hii safari ya kufanikiwa kwa kupata ushindi ugenini. Lakini mpira bwana ni kitu cha ajabu sana kwa sababu hauna mwisho. Tumevuka kwenda stage ya magrupu. Sasa ile ndo stage ya magrupu ndo ngumu, yani tumeutafuta magrupu. Na mimi najaribu kuambia mapenzi na mashabiki wa Yanga kwamba yes, tulikuwa tunalilia magrupu, lakini sasa ndo tumeingia group stages. Sasa this is the real deal, ndo tumeingia kwenye mpira wenyewe sasa. Kwa hiyo tuwe na commitment, tushirikiane, tushikamane, tusupport timu yetu, mashabiki wa support wachezaji wao.
Na ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe ametamba baada ya kutua Dar es Salaam, huku akimsifu kwa namna yake kiungo mahiri Salum Abubakari maarufu Sure Boy.
Raha ilikuwa haina kifani, unaweza kusema hivyo. Tumefanya kile ambacho Watanzania walikuwa wanatarajia kufanywa na Young Africans. Mechi haikuwa rahisi, lakini always tumekuwa tukiimba kwamba Young Africans tunao wachezaji bora ambao wanaweza kucheza kwenye michezo mikubwa na wakatugia matokeo. Alhamdulillah, wameprove wachezaji wetu kwamba wana huo uwezo na matokeo yamepatikana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata matokeo katika ardhi ya ugenini, na wengi walikuwa hawaamini kama mngeweza kufanya hivyo?
Yes, changamoto zilikuwa nyingi na mara nyingi hawa nchi za kaskazini sasa hivi pressure ya ndani ya uwanja inakuwa kubwa sana, na Kitu ambacho watu wengi hawakijui, tulifika Tunis na Club Africain, mashabiki wao walikuwa wana mgogoro na vyombo vya usalama vya pale. Miezi michache nyuma kuna tatizo lilitokea, mashabiki wawili wa Club Africain walikuwa wamefariki na mashabiki walikuwa wanawahusisha vyombo vya ulinzi na usalama kuhusika na hivyo vifo. Kwa hiyo juzi tu hapa ndo hukumu imetoka, askari wawili wamefungwa miaka 2. Kwa hiyo mashabiki wakawa hawajakubali. Kwa hiyo wenye mechi wamekuja uwanjani walikuwa na assignment mbili. Kwanza kudili na Yanga, pili kudili na polisi. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa sana. Wachezaji wameprove namna gani ambavyo wako vizuri kisaikolojia licha ya pressure, furugu na nini na nini, lakini waliweza ku remain focus na kupambania timu kupata matokeo. Yaani wale Waarabu, nitakupa siri kaka, baada ya mechi kuisha wale waandishi wa Tunisia wanamuuliza Nabi, huyu kijana mwenye jezi namba 18 huyo katoka kwenye under 20 ipi? Kaambia wewe mkongwe Salma Bakari Sure Boy wewe. Walijua ni kijana under 20, sio kumuona hapa. Wakajua kijana under 20 amekwenda. Tukaambia huyo ni mkongwe Salma Bakari Sure Boy. Sisi bwana, malengo ambayo tulikuwa nayo ni kucheza kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Afrika msimu huu. Alhamdulillah tumefanikisha hilo kwenye kombe la shirikisho na sasa tunaelekeza nguvu zetu. Ukiangalia zile pot, tuko poti ya pili. Ukiangalia zile timu za Confederation zinatupa imani tunaweza tukacheza pia robo finali ya Afrika msimu. Tunaweza.
Tulikuwa na morali kwa sababu tulicheza mchezo wa kwanza Dar es Salaam tukatoka suluhu, kwa hiyo tulikuwa na deni na Watanzania na Yanga Afrika kwa ujumla, mashabiki wake. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichoenda kule ni kupambana kuweza kupata ushindi. Mimi nadhani sifa ya mchezaji kucheza vizuri na kupata sifa, kusifiwa kama hivi inakupa motisha kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya vizuri. Tumerudi kwenye ligi, tunaendelea na ligi ili kuchukua ligi kama tulivyochukua mwaka jana.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameipongeza Simba na Yanga kwa kutinga hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa, ambapo Simba imetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na Yanga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika.
Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza Simba Sports Club kwa kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kipekee kabisa ninawapongeza sana Da Young Africans Naomba nirudie. Kipekee kabisa naomba kuwapongeza sana Da Young Africans ambao kwa mara ya kwanza wanaweka rekodi dhidi ya vilabu vya kaskazini mwa Afrika kwa kufanikiwa kuiadhibu Klabu Africain ya Tunisia ikiwa nyumbani kwake na kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa kishindo. Napenda kumpongeza sana mchezaji Aziz Ki kwa kupata goli pekee ugenini. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, kwa kufanya vizuri kwa miamba hii ya soka hapa nchini, si tu tumepata heshima na kulitangaza taifa letu, lakini pia tunaifanya NBC Premier League kuwa miongoni mwa ligi bora barani Afrika na hivyo kufuatiwa na watu wengi zaidi duniani. Hali hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya mchezo wa soka wenye wapenzi wengi duniani sambamba na kuimarisha maslahi ya wachezaji wetu.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huyo akizungumza leo bungeni. Kile ambacho kimetokea, kile ambacho Ally Kamwe alikuwa akikizungumza hatimaye kimejiri, kwa sababu miongoni mwa vitu alivyokuwa akivizungumza ni pamoja na kwamba mpira una matokeo ya ajabu. Alisha kusema hivyo. Na kweli limetokea hilo.
Kabisa. Na kwenye mpira wa miguu tunasema haijaisha mpaka iishe, na haswa kwenye hizi mechi za nyumbani na ugenini mara nyingi kumekuwa dakika 90 za mwanzo, dakika 90 pia za pili. Kwa hiyo kama 90 za kwanza hazijakupa kile ambacho unahitaji, maana yake zinakuwa 45 na 45 za pili zinakwenda kuwa ugenini, kitu ambacho Yanga ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, na pengine wachezaji wa Yanga wamejibu kwenye kile ambacho rais wao alizungumza na aliwataka pengine waonyeshe kwamba wamesajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, wenye uzoefu mkubwa pia barani Afrika. Ukiangalia kwa tofauti tofauti hawa wachezaji, Kina Khalid Aucho amecheza ligi kuu, amecheza Misri, amecheza Uganda, Mayele Kongo.
Kenya.
Kwa hiyo najaribu kuangalia mazingira ya hawa wachezaji na kile ambacho walikuwa nakifanya pengine hapo awali ama huko nyuma, kiasi ambacho mpaka wanakwenda Yanga wanawasajili. Kwa hiyo ilihitajika wachezaji wakubwa waonyeshe ukubwa wao kwenye mechi kubwa, lakini pili, mchezaji mkubwa ajionyeshe katika tukio kubwa ambalo linaweza kubadilisha uelekeo wa mchezo, sio kitu ambacho kimeonekana, na Aziz Ki ameonyesha hilo kwa usaidizi wa wachezaji wakubwa kina Shobo ambao tumeona wameonyesha kiwango kikubwa sana katika ile mechi. Lakini wanatimiza malengo yao sasa. Ilikuwa ni kwenye ligi ya mabingwa, lakini haikuwa bahati kwa upande wao, kwa maana ya ligi ya mabingwa wamepata shirikisho, ni hatua makundi pia ambayo wameingia, na bila shaka inakwenda kutimiza kile ambacho wao walikuwa nakihitaji, kwa sababu ili uendelee kufanya vizuri katika michuano hii ya Afrika lazima upate uzoefu wa kucheza mara nyingi katika hizi mechi ukiwa nyumbani, lakini pia na ukiwa ugenini, kitu ambacho Yanga ni muda mrefu umepita pengine bila kuingia katika hatua makundi. Kwa hiyo ili aendelee kupata uzoefu lazima apate hizi mechi ambazo bila shaka zitakuwa 6 3 atacheza nyumbani, atacheza ugenini, kiasi ambacho hata asipoenda robo ama akienda nusu itakuwa ni sehemu ya kuendelea kujifunza na kupata kile ambacho kilicho bora katika mashindano ya CAF.
Rashidi, kile ambacho kimetokea Tunisia wengi hawakukiamini, lakini tukiuzungumzia mchezo ule, unahisi nikikwambia umzungumzie Salum Abubakar Sure Boy, unaweza ukamzungumzia kwa muktadha upi
Abubakar Sure Boy ni miongoni mwa wachezaji wachache sana duniani ambao huwa wanabahatika kupewa sifa. Nakwambia hivi kwa sababu Real Madrid kwenye fomu kubwa kabisa, kuna mtu alikuwa anaitwa Claudio Makelele. Dunia ilikuja ilichelewa sana kujua umuhimu wa Claudio Makelele katika klabu ya Real Madrid. Tottenham Hotspur miaka 4 ambayo Luka Modric alikaa pale. Levy alichelewa kujua thamani ya Luka Modric, anakuja kumwachia kwa thamani ndogo na kwenda Real Madrid. Mafanikio ya miaka 5 ya Real Madrid pamoja na back to back za Champions League iliwachukua zaidi ya miaka 4, FIFA, Ballon d'Or pamoja na Real Madrid wenyewe kujua thamani kubwa waliokuwa nayo Luka Modric.
mpaka kumpa tuzo ya Ballon d'Or?
Hatimaye wakaja kumpa tuzo ya FIFA the best. Hapo ndipo ambapo dunia wakaja kujua okay, kumbe huyu ni bora. Hali kadhalika namna ambavyo Sure Boy anatumika, alivyokuwa akitumika Azam FC na amekwenda Young Africans, ni watu wachache sana ambao huwa wanatazama mchango wa Sure Boy kwenye kiwanja, kwa sababu sio mchezaji ambaye utamuona kwenye namba ya assist end of the season, sio mchezaji ambaye unamuona kwenye namba ya magoli end of the season, lakini wale ambao wanacheza naye watakwambia umuhimu wa Sure Boy kwenye kiwanja, ama opponent anapoenda kukutana naye ndipo ambapo atakwambia umuhimu wa yule bwana kwenye kiwanja. Lakini ni ngumu sana kuona Sure Boy ana display kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye vinywa vya waandishi wa habari kuonekana kwamba huyu ni mtu muhimu, kwa sababu role anayoitumia kwenye kiwanja ni role ambayo anarahisisha majukumu ya watu wengine kufanya kazi ambayo timu inaenda kusherehekea kama hivi. Sasa taratibu nafikiri Watanzania na watu wengine ambao walikuwa hawafuatilii majukumu ambayo anayatekeleza Sure Boy ndio wanaanza kuona sasa kwamba umuhimu wa Sure Boy unahitajika kwenye timu. Hawa watu mara chache, ndio maana nakwambia mara chache sana dunia huwa haitambui mchango wao wa moja kwa moja, kwa sababu sio watu ambao wana display kama namna ambavyo wana display watu wengine, mabeki, magolikipa na mastriker.
Salama, tukimwangalia kocha Nasreddine Nabi, inaonekana kwamba sababu ambazo amekuwa akizifanya tuseme kwamba ni master wa kufanya substitution, kwa sababu katika mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup Arusha dhidi ya Coastal Union alionekana kumuingiza Dennis Nkane dakika za lala salama kabisa, akaweza kuisaidia klabu yake ya Young Africans. Lakini pia hata katika mchezo huu dhidi ya Tunisia tumeona Faridi aliingia akitokea benchi, lakini pia Aziz Ki akiingia akitokea benchi na hatimaye wakahusika katika goli ile pekee katika mchezo ule.
Nitakuongezea pia kwa mechi dhidi ya Zalan aliingia Dennis Nkane pia akitokea bench, na bila shaka mpira wake wa kwanza ama wa pili kwenda kutengeneza mazingira ya Yanga kuanza kupata magoli. Ukimzungumzia Mwalimu Nabi, unazungumzia ni mwalimu ambaye ni mzuri pale ambapo mechi inaendelea. Yaani achana mpangazi wake mama ambaye anakuja nao katika siku husika. Kuna ule muda ambao mechi inaendelea, yeye ni amekuwa mzuri kungamua kwamba nikifanya hivi ninaweza kufanikiwa, kitu ambacho Kimemlipa na imemlipa kwa sababu baada ya kufanya sub matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi, ama mara baada ya kutoa maelekezo fulani matunda yake yanakuwa mazuri zaidi kwa upande wa timu yake, kitu ambacho sio kila mmoja anaweza kubarikiwa pengine kipawa cha namna hiyo, lakini kwa Nabi imekuwa ni kama sehemu ya tabia yake ama ni kitu ambacho amekuwa anafanya mara kadhaa, amekuwa anafanikiwa. Lakini ukiangalia kwenye ile mechi, Nabi alifanya mabadiliko hata kabla mechi haijaanza, kwa sababu huyu Sure Boy alikuwepo Dar es Salaam lakini hakupata nafasi ya kuanza, na unajaribu kuangalia mazingira ya Aziz Ki kuanza, Fei kuanza pia katika mechi za Dar es Salaam, lakini walipokwenda away Aziz Ki akakaa bench na Fei akaanza pale nyuma ya Fiston Mayele. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mazingira ya moja kwa moja kwamba wakati mwingine ya kumfahamu mpinzani kuna mrahisishia mwalimu kujua namna gani ambavyo anakwenda ku approach michezo yake ama game yake katika siku husika, kwa sababu ukiangalia wale Club Africain, moja ya changamoto ambayo Yanga walikutana nayo ni wachezaji warefu kwa maana kwa vimo, lakini hawakutaka kucheza mechi, muda mwingi walicheza nyuma ya mpira na walikuwa wanatumia mpira mchache kwenda kushambulia. Sasa alihitaji pengine mtu ambaye anaweza kupiga pasi za haraka haraka, aidha ndogo ama yani fupi ama ndefu, lakini aweze kunyumbulika kuwazunguka wale wachezaji, kitu ambacho kwa mechi ya Dar es Salaam pengine kilikosekana kwa sababu ya kuto kumfahamu zaidi mpinzani ama pengine alichelewa kugundua kwamba kitu gani ambacho kinahitajika. Kwa hiyo ameenda Tunisia baada ya kufahamu wapinzani, mwalimu anakwenda kufanya mabadiliko ya kikosi, lakini pia anafanya sababu wakati mechi inaendelea inakuwa inamlipa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema amekuwa akimudu sana kufanya mwalimu Nabi, hata kwenye ligi kuu ameweza kufanya hivyo na timu iliweza kupata ushindi kwenye baadhi ya mechi.
Rashidi, ni wazi kwamba ligi kuu ya NBC inazidi kutangazika zaidi. Tumemsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza leo bungeni akizipa sifa klabu hizi Simba pamoja na Yanga kwa kufika katika hatua ya makundi, moja klabu bingwa, moja shirikisho. Ni wazi kwamba Tanzania katika ramani ya soka la Afrika itazidi kuogopewa kwa kile ambacho Simba wamekuwa kikifanya, lakini hata kwa kile ambacho Young Africans wameweza kukifanya.
Kuogopwa ni jambo moja, kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF ni jambo la pili. Kuogopwa sidhani kama inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikawatisha, lakini in terms of nchi inafikiri inaleta kitu kikubwa sana kwenye mashindano ya CAF. Mnapokuwa na wawakilishi CAF wa Champions League na mnakuwa mnawakilisha kwenye Confederation Cup, hiyo maana yake inaonyesha kwamba mpira wa nchi hii uko active, na ndio maana mataifa yote giant Africa huwa anakuwa na wawakilishi mpaka mwisho wa tournament. Congo, ukiangalia Afrika Kusini, ukiangalia Misri, ukiangalia Algeria, Tunis. Bahati mbaya this time around Tunis nafikiri wamekuwa na bahati mbaya, timu zao zote zimetolewa kwenye Confederation Cup, sio? Lakini hii ni namba nzuri. Yaani mbali kwamba target ya Yanga ilikuwa ni kucheza Champions League, lakini ahueni yetu pia kama nchi imekuwa kwamba tunamwakilishi Champions League na tunamwakilishi Confederation Cup. Uwepo wa Yanga na Simba kwenye tournament za CAF hii peke yake inaenda kupeleka heshima ya kuamini kwamba namba na uwakilishi wa timu ambazo tunazitegemea kushiriki zitaendelea kubaki pale pale kwa sababu kusudio la kwanza la mashindano serious ya CAF ni kufika group stage.
Salama, tumemsikia Waziri Mkuu kile alichokizungumza. Ni wazi ligi kuu ya NBC inazidi kutangazika kimataifa.
Ya, inatangazika kwenye engo zote kwa wachezaji wa ndani. Kwa mfano hii scenario ya Abubakar Salum Sure Boy, Ally Kamwe amesema walikuwa wanauza huyu kijana alikuwa ni timu ya vijana ama kitu gani kilitokea, lakini ni mchezaji ambaye sisi kila leo tunamuona, kila wiki tunamuona anacheza, ila pengine thamani yake nje mpaka Tanzania inaweza kuonekana kwa kiwango tofauti ambacho sisi tunamtazama. Kuna mtu kama Kibwana. Kibwana wakati mechi inaendelea, kama watu waliangalia vizuri, kuna muda alimfuata Yannick Bangala kana anamwambia upande wangu wanakuja wanne
Tuliona kwa lugha ya vitendo sasa, vidole wanne.
ya vidole, yani kabisa unajua kwamba wanakuja wanne upande ambao mimi nipo. Lakini angalia kiwango ambacho alikionyesha, na mara kadhaa amekuwa na prove hilo jambo kwamba hata aje beki wa namna gani, aje winga namna gani, lakini kwa Kibwana story itakuja kuwa tofauti. Kwa hiyo sio tu kuitangaza ligi, tunatangaza na hawa wachezaji wetu. Lakini kwenye kibiashara pia tuliwaona Simba walivaa Visit Tanzania, Yanga kuna msimu walivaa Visit Zanzibar.
Huu ndio muda sahihi wa kumwambia mtu visit Tanzania, visit Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu akija Tanzania ataona vitu vingi, mlima Kilimanjaro, ataona Serengeti, ataona Ruaha na vitu vingi. Akienda Zanzibar vivyo hivyo ataona vitu vingi. Kwa hiyo ukisema ligi inatangazwa, tunatangaza pia wachezaji wetu, lakini hata kwenye kufanya biashara, utalii pia ni sehemu ya chagizo kwamba hizi timu zitakavyojiandika kwa mara nyingine Visit Tanzania, Visit Zanzibar, itakuwa ni story nyingine tofauti kuhusiana na Tanzania.
Ni wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ukiyafahamu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango sambamba na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Rashidi Hamisi. Na moja kwa moja tukiendelea kuangazia yale ambayo yamejiri siku ya leo katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa mnyama Simba kukabiliana na Ihefu Sports Club, mchezo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 ya jioni na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda na nahodha msaidizi Mohamed Hussein wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Kifupi ni kueleza tu kwamba tunajua kesho tuna mchezo muhimu sana baada ya kucheza mechi yetu ya juzi Singida. Kwa hiyo tuna mchezo mwingine kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na jioni tutafanya session moja ya mazoezi kukamilisha maandalizi ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake maandalizi yako vizuri na tuko tayari kesho kupambana na Ihefu. Kila timu inakuwa na malengo, na malengo yake ili ufikie ni lazima upate matokeo ya kushinda. Kwa hiyo unapokuwa upate matokeo ya kushinda, kwa hiyo ule ugumu wa kwenda kufikia malengo unaanza kuonekana au unakuwa upo. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu hivyo. Vijana wangu wako tayari, wanalijua hilo, wanafahamu. Tumetoka juzi kucheza Singida, na mimi siku zote huwa napenda kuwa mkweli kwenye hili kwamba ligi hii ni ngumu, timu zote ziko tayari kushindana, na ndio maana ndio washindani wa NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kabisa hata mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, kwa sababu kila timu itakuwa inatafuta alama, haijalishi umesimama kwenye upande gani. Na sisi kama Simba hatujalishi kwamba tunacheza na nani, muhimu tunajua kwamba hawa ndio wapinzani wetu katika mchezo hii ya Premier League. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila tuwezalo kufanya vizuri na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefuata maelekezo yote ambayo ametupatia walimu wetu. Kwa hiyo kwa 100% tupo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kesho. Tupo nyumbani, ni mechi ambayo tunataka tupate alama 3 ambazo zitatupelekea kuendelea kupunguza gap na wale ambao wanatuongoza. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwetu sisi kama wana Simba, kama wachezaji wa Simba, lakini pia kwa mashabiki wetu.
Karibia 75% ya maandalizi tushakamilisha. Kikubwa tumebakiza tu jioni kwenda kukamilisha mazoezi ya mwisho, lakini timu kama timu imesafiri salama, imefika salama. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Ni kweli tuko mwisho na tuna mechi ngumu kesho, lakini nafikiri kama umefuatilia michezo yetu iliyopita ya nyuma, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kitu ambacho kinaleta shida kidogo ni kwenye kumalizia, lakini uwezo wa timu yetu kutengeneza nafasi 3-4 kwenye mechi moja, hilo ni swala la kawaida. Isipokuwa hii hali ambayo tunaipitia sisi ni hali ambayo timu nyingi sana zinapitia. Kuna mtu ameweza kaja akasema hatujawahi kupitia kwenye hali hii. Hii ni hali ambayo inatokea na kila siku tunapotoka kwenye mchezo tunakwenda kufanyia marekebisho zile sehemu ambazo zina mapungufu na tunaboresha yale ambayo ni ya msingi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi atujalie tuweze kupata bahati, lakini kwenye upande wa performance naona timu yetu kama iko salama na Mungu akijalia tutatoka huku tulipo.
Tuna pressure kubwa kwa sababu wapinzani wetu lazima kwanza tuwaheshimu kwenye mchezo. Kwa maana hiyo tunatakiwa kwanza tufanye kazi zaidi mara mbili zaidi, kwa sababu tulipo nafasi yetu sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia nguvu zaidi mara mbili ili tupate pointi. Kila mchezo ni mgumu kwa sababu ligi kuu sio rahisi kwa tofauti na tunavyofikiria, kwa sababu tumetoka championship afu tumekuja kwenye ligi kuu. Kwa Kwa hiyo tunatakiwa kupambana zaidi. Kwa maana hiyo tunajikuta tunatumia nguvu kubwa sana, na hisi ni bahati mbaya tu tunapoteza nafasi ndogo sana kupoteza matokeo.
Naam, ni makocha hawa wakizungumzia mchezo huu ambao unakwenda kupigwa kesho saa 1 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikija kwako Salama pamoja na Rashidi, tunaona Ihefu mwenendo ambao amekuwa nao katika ligi kuu ya NBC, lakini hata katika misimu kadha iliyopita katika walipokuwa hapa Dar es Salaam hawakuweza kupata japo walau alama moja. Tutegemee mchezo aina gani siku ya kesho?
Kweli.
Mchezo mgumu. Wakati mwingine historia inahukumu kwenye kile ambacho umetangulia kuzungumza kuhusiana na Ihefu kupata pengine alama tatu ama alama katika jiji la Dar es Salaam.
Jiji la Dar es Salaam.
Lakini unajaribu kuangalia msimu huu. Unajua Ihefu kweli imeanza vibaya, lakini kuanza vibaya sio shida. Shida unaenda kumaliza vipi. Lakini pia una approach vipi mchezo yako. Huu ni mchezo mkubwa. Yaani mchezo ambao mimi naamini kwenye benchi la ufundi hawatumii nguvu kubwa kuzungumza. Ila nguvu na maarifa yanaweza kutumika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wachezaji wamekuwa na kawaida ya kujiuza katika hizi mechi. Lakini ukitaka kuangalia kulithibitisha hili jambo, rejea kwa mechi yao dhidi ya Azam FC. Ihefu walionyesha kiwango kikubwa sana. Walicheza vizuri pia. Sema bahati ndio kitu ambacho wakati mwingine wanasema kwenye mpira wa miguu inaweza kuamua hatima yako inakuwa iko wapi. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho ni mechi ngumu, na hata ukiangalia pia Simba ndiko ambako pengine watu wengi wanasema Ihefu anaingia kwenye hii mechi akiwa na nyakati ngumu, kwa sababu Simba ametoka kupata alama moja ugenini. Kwa hiyo inawezekana akawa anaingia na hasira ya kwenda kushinda, ilhali na inaweza pia ikawa ni mbaya zaidi pia kwa upande wa Simba, kwa sababu kama ataingia kwa pressure kwenda kutaka kulazimisha kupata alama tatu na Ihefu akawa amekuja na mguu mzuri, inaweza ikawa ngumu pengine kupata hizo alama tatu kirahisi, kwa sababu hata mpango kazi pengine kwa wachezaji na baadhi ya vitu vingine vinaweza kama vimebadilika, kwa sababu mimi ninachokiamini, ukiachana na maarifa ya mwalimu, uwezo wa mchezaji pia, nyinyi kama timu mmejiandaa kiasi gani kwa wachezaji katika zile dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo ni mechi ngumu na mpaka sasa hivi bado haina mwenyewe.
Miongoni mwa vitu Rashid ambavyo kocha Mgunda aliweza kuvizungumza ni pamoja na kwamba kukosekana kwa Clatous Chota Chama kuliharibu mipango yake katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kuelekea katika mchezo wa kesho, je, pengo hilo tutaliona au tayari mwalimu atakuwa ameshakuwa na plan B ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vyema na kupata matokeo?
Sijui Mgunda alikuwa nafikiri nini, lakini of course Chama ni mchezaji muhimu sana kwa Simba, na hata hayo ambayo yanazungumzwa kwa sababu ya Chama kukosekana ni kwa kuwa Simba alipoteza matokeo, aliangusha alama 2 dhidi ya Singida. Lakini kwa mtu ambaye aliangalia ile mechi, Simba is almost 90% ile mechi Simba aliishika, lakini matokeo ndio yalileta ukakasi kiasi ambacho sasa ndio imekuwa kila mtu anajaribu kutafuta nafasi ya Chama kwenye klabu ya Simba, sio? Lakini kimsingi nafikiri Simba ina squad kubwa, ina ushindani kwenye kila nafasi. Ninaamini kwa uzoefu waliokuwa nao na kile ambacho wanakihitaji mwisho wa msimu, ina changamoto hiyo lazima wakutane nayo, kwa sababu kuna mechi zingine, kuna timu zingine zinaandaa mpango kazi kwa sababu ya timu fulani, sio, unanielewa? Na kuna timu zingine zinacheza juu ya uwezo wao, na kuna timu zingine zinahitaji motivation ili kucheza mechi dhidi ya timu fulani. Ukiangalia Simba lazima akutane na mechi ngumu, kwa sababu kila mechi ambao wanacheza kwenye ligi, iwe Simba ama Yanga, na sasa hivi naona kama Azam naye anaingia kwenye hilo group, mechi zao ni lazima zinakuwa ngumu, kwa sababu kila timu wanaamini Azam, Simba na Yanga ndio sehemu pekee ya kujitangaza, kuonekana kwamba wao wanaweza.
Inawakamia.
Kwa hiyo unakuta timu nyingi haziishi kwenye uhalisia wa kile ambacho wanakifanya kila siku, wanajaribu kuongeza uwezo wao mara mbili kuweza kukutana nao. So far, ila EF commitment and determination ndio shida kubwa ya EF.
Kwa kuwa umezungumzia Azam FC hapo, nikufahamishe tu kwamba kaimu kocha mkuu wa Azam FC Kalima Ngonga Ongala amesema anatarajia kuona ushindani mkubwa katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa hapo kesho dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Teresia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Azam FC imefanya mazoezi yake ya mwisho ikiwa ni maandalizi ya kuivaa Mtibwa Sugar katika mchezo wao ambao utachezwa hapo kesho katika uwanja wa Manungu Complex kule Turiani wilayani Mvomero. Kocha wa Azam FC anasema wataingia kwa tahadhari zote katika mchezo huo, huku akisema anawaheshimu wapinzani wake.
Ni mchezo wa ushindani. Mtibwa na wachezaji wazuri sana miaka yote, wana upcoming wengi, ni timu ya kucheza, kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tunataka tujiandae kwa mazingira tulikuwa nayo, kadi ya uwezo wetu kuweza kufanya vizuri. Kikosi kiko sawa, siwezi kusema mambo mengi sana kwa sababu tunataka tu keep kwenye kempu yetu, lakini watu wote wako vizuri, kwa hiyo tuna full squad kuweza kufanya selection.
Mechi ya kesho wote mtu ataingia ndani ataenda kupambana. Wote mtu uko tayari kucheza mechi yetu ya kesho. Kwa matokeo Mungu ndiye anajua matokeo, kwa sababu unajua timu zote zinataka matokeo mazuri, but sisi kama Azam tuko safi, tuko tayari kucheza mechi yetu kesho.
Azam FC inaenda kuvaana na Mtibwa Sugar ikiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo wake uliopita dhidi ya Dodoma Jiji ambapo alibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini Mtibwa Sugar yenyewe inaenda kuvaana na Azam ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wake dhidi ya timu ya Simba ambapo alikubali kichapo cha magoli 5-0. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Kwa upande wa kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ametamba kwamba kesho wataingia kwa dhamira moja ya kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar na kuwataka mashabiki kusubiri burudani ya kandanda murwa.
Tumetoka Dar es Salaam tukiwa tumeacha wachezaji wetu wawili, mmoja wa under 20, mmoja ni wa senior team, Pape Malick Ndoye ndo anaendelea na programu yake binafsi, lakini sehemu kubwa ya kikosi chetu chote iliyosalia tumekuja nayo hapa Morogoro, msafara wa watu 29, kila mtu yuko tayari, kila mtu ana furaha, kila mtu ana hamu, lakini nimemuona Prince Dube, nimemuona Idris Mbombo, Ilunga, Ayub Lianga, Nado, kina Chilunda, wote wana hamu zaidi ya kwenda Manungu, kwenda kuwapa furaha mashabiki wa Azam FC. Inawezekana ukawa labda unazungumza hivi ukidhani labda pengine Mtibwa ni timu nyepesi ama ni timu mbaya, lakini ni timu ambayo tunaipa heshima, ni timu ambayo tunajua kwamba ni timu nzuri, ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri kwenye viwanja vyake kadhaa ambavyo wamecheza, hususan wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaingia kwa hiyo discipline tukiwa tunajua kwamba tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani, lakini tumewaandalia na wao dozi yao, kwa sababu wao ni mafundi wa mua namna gani vipi. Sisi nasi tumekuja na sukari ya ice cream, tutawalambisha tuone kama wanaweza kutofautisha baina ya utamu wa miwa yao Manungu na utamu wa ice cream kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo chaguo litakuwa la kwao Mtibwa, wapaliwe na utamu wa sukari yetu ambayo tumekuja nayo, au wakubali yaishe ili kila mtu awe ameenda kwa upande wake. Lakini ni alama tatu muhimu ambazo tunazihitaji tukiwa tunajua kwamba kuna sehemu zitatutoa kutupeleka mbele zaidi ya hapa tulipo.
Na ni kaimu afisa habari wa klabu ya soka ya Azam FC Hashim Ibwe huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia. Miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakivizungumza Azam ni kwamba wanauhitaji ubingwa.
Azam au Shimu Ibwe?
Naam?
Azam au Shimu Ibwe?
Azam FC akizungumza Ibwe amezungumza kwa niaba ya klabu.
Aha. Sasa.
Kitu anachokihitaji ni ubingwa na hilo linawezekana.
Yes, kwa namna ambavyo wanajaribu kufeed this gap, inawezekana kwa sababu hawako mbali sana na Yanga ambaye anaongoza ligi, ila tofauti yao ni michezo ya kucheza. Kwa hiyo Azam ili awe bingwa anatakiwa kushinda michezo yake pasipo kujali mtu mwingine kafanya nini. Anaenda kukabiliana na Mtibwa kesho, ni mechi ngumu. Mechi iliyopita Mtibwa Azam alipata matokeo nafikiri kwa 2-2. Kwa hiyo Azam kitu pekee ni kujaribu kupush concentration na aim yao ili waweze kumaliza season, japokuwa changamoto ipo kwenye kukabiliana kutafuta ubingwa. Ninaamini bahati nzuri Kale amekuja na mguu mzuri. Mechi zote ambazo Kale amesimamia pamoja na Gray kuna kitu kinaonekana.
Lakini kama unaweza kuchukua pointi kwa Young Africans, unaweza kuchukua pointi kwa Simba, ni wazi kwamba hilo linawezekana.
Sikiza Akida, mahesabu rahisi kabisa ya kuwa bingwa Tanzania ni kutokuruhusu kufungwa na timu 14 alafu fungwa Simba na Yanga, wewe utakuwa bingwa mapema sana. Lakini Ukiruhusu kufungwa na timu zingine ambazo uwezo wao ni wa kawaida, ambao malengo yao sio kuwa bingwa, alafu ukaenda kumfunga Simba na Yanga wenye malengo ya ubingwa, ubingwa huo unakuwa unachezea kamari, kwa sababu alama ambazo wewe unaenda kudondosha dhidi ya timu ndogo, hizo timu ambazo unashindana nazo haziruhusu kudondosha alama dhidi ya hizo timu.
Ni Rashidi Hamisi huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia. Ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa ambako timu ya Geita Gold FC imetoka sare ya goli 1-1 dhidi ya KMC FC, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Nyankumbu. Taarifa zaidi na Esther Sumira.
Baada ya dakika 90 za mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wameeleza sababu zilizowafanya kushindwa kuibuka na pointi tatu muhimu, huku hali ya mvua wakieleza ndo sababu kubwa ya kushindwa kufanya vizuri.
Mechi imemalizika salama, lakini mwisho wa siku target ambazo tulikuwa tumeziweka mwisho wa siku hatuweza kuzifikia, japo tumefikia nusu nusu yake. Target yetu ilikuwa ni kupata pointi 3, lakini tuseme kwamba kutokana na hali ya hewa, mvua imenyesha kubwa, imeweza kufanya uwanja usichezeke na mwisho wa siku tukatoka kwenye plani yetu ambayo tulikuwa tumeiandaa.
Ni mchezo ulikuwa tafu sana, nafikiri kutokana kwanza na uwanja wenyewe, alafu kutokana tena pia kiongezeka tena na hali ya hewa ambayo ilikuwa mvua. Kwa hiyo kwanza uwanja wenyewe unakutana uwanja sio mzuri.
Ukizingatia na plani zetu japo hazikukaa sawa, lakini hata pointi moja sisi tunashukuru Mungu kwa sababu wanasema usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, timu ya Geita Gold FC imeanza maandalizi kuelekea mkoani Mbeya kuwakabili Wajerajera Tanzania Prison katika mchezo utakaofanyika Novemba 16 mwaka huu. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Ni taarifa yake Esther Sumira hiyo. Salama, tukiangalia mchezo wa leo namna ulivyopigwa, inawezekana mvua ambayo ilinyesha kwa kiasi fulani ilipoteza ladha ya soka kuweza kupigwa kwa sababu ililazimika kuwa inapigwa mipira mirefu.
Ya,
Umeitikiaje?
nasadiki kile ambacho nakizungumza. Tulia kijana. Nasadiki kile ambacho nakizungumza kwa sababu ukitazama aina ya mpira ambao wanacheza KMC, wanapenda kuweka mpira chini utembee, kwa maana ya kupiga pasi. Lakini Geita pia kuna muda wamekuwa na usudu kufanya hivyo, lakini kuna wakati pia wanafanya vyote kwamba tugusane huku tunakwenda kucheza na huku tunamiliki mpira. Kwa hiyo mara baada ya mvua kunyesha, unaona mpango kazi ukawa umeharibika na muda mwingi mpira chini ukawa utembei, wakalazimika kupiga mpira juu, kitu ambacho kiliharibu mpango kazi kwa namna moja ama nyingine. Lakini uzuri unasema kwenye aina ya mechi kama hizi huangalii umechezaje, unachoangalia umevuna kitu gani mara baada ya mechi. Angalia goli ambalo anafunga Saido ni uwezo wake binafsi. Tazama mazingira ya Waziri Junior leo anafunga goli lake la kwanza mara baada ya muda mrefu sana kuwa kimya. Goli ambalo naamini linaweza kumrejesha pia mchezoni kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Hii ni mechi ya pili anapata nafasi ya kuanza, lakini leo anafunga. Kwa hiyo mvua iliharibu mpango kazi, lakini haikuathiri matokeo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mmoja alifunga goli kwa namna yake, kwa maana ya uwezo binafsi uliamua kwa upande wa Geita, timu pia ilikwenda kuamua kwa upande wa KMC.
Ni Salama Ngale huyo. Tukiendelea kuangazia mengine ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kocha mkuu wa timu ya Simba Queens Charles Lukula amesema wataingia kwa nguvu zote kwenye mchezo wa kesho wa kutafuta mshindi wa tatu wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake dhidi ya timu ya Bayelsa Queens. Tuungane na mwenzetu Omar Katanga ambaye yupo huko Morocco.
Preparations are good because
Maandalizi yetu ni mazuri kwa sababu wachezaji wetu wote waliokuwa na majeraha madogo madogo wameshakuwa sawa na tumebakiwa na muda mchache kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Natarajia kuwa na kikosi kamili kwenye mchezo huu ambao ni muhimu. Kila mmoja wetu alikuwa na ndoto za kufika mbali zaidi, lakini tunafurahi hata hapa tulipo kwa sababu zipo klabu nyingi za soka la wanawake Afrika zenye uwezo wa kuwa namba 4. Sio mbaya, pengine kesho tutakuwa washindi watatu.
We are back to our feet and
Tumerejea katika hali ya kawaida kisaikolojia na tumejiandaa kwa mchezo huo wa kusaka mshindi wa tatu, na itakuwa ni jambo zuri kwa kazi yangu ya uchezaji. Haya ni mashindano makubwa, kila mchezaji angependa kuweka historia nzuri.
we hope for the best in the future.
Ndicho ambacho kimezungumzwa hapa katika mkutano huu na waandishi wa habari. Mmemsikia kocha Charles jinsi ambavyo amezungumza mwenyewe na mipango aliyokuwa nayo kuelekea mchezo huu wa kusaka mshindi wa tatu, akiona kwamba bado wale majeruhi ambao walikuwa wanasumbua baada ya mechi iliyomalizika sasa wamerecover vizuri na atakuwa na full squad ambao watakwenda kucheza katika mechi hiyo ya kutafuta mshindi wa tatu. Hali kadhalika umemsikia pia Vivian Micorazon, kiungo huyu wa kikosi cha Simba Queens, jinsi ambavyo wao wanasema wanaochukulia mchezo huu kama ni fainali. Kwa hiyo bado wanaendelea tu kuona kwamba wako kwenye mashindano ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi haya ndio yale ambayo yamezungumzwa hapa katika mkutano huu. Mimi ni Omar Katanga kwa niaba ya mkono wa mwenzangu Gilbert Ulaya, tutaendelea kuwafahamisha yanayoendelea kutoka hapa Morocco.
Ni mwenzetu Omar Katanga huyo kutoka kule Morocco. Salama, katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, naweza kusema kwamba ni bahati haikuwa kwetu, lakini miongoni mwa vitu alivyovizungumza CEO wa klabu ya Simba Barbara ni kwamba malengo yao tayari yameshafanikiwa.
Yes, malengo yametimia, lakini kama una nafasi ya kuachieve zaidi ya kile ambacho ulikitarajia, huna budi kufanya hivyo, kwa sababu eti umealikwa harusini ulichanga 2000, unaruhusiwa tu kula wali maharage, wakati chakula kingine unakiona huwezi kula kwa sababu hela yangu inaishia hapa na hakuna atakaye kuuliza, itakuwa sio haki. Kwa nini nimezungumza hivyo? Simba Queens wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri kwenye hii mechi tangu mwanzo haya mashindano mpaka hivi ninavyozungumza. Neno dogo ambalo linaweza kutosha kuambia Simba Queens. Yaani kwenye kila mechi ambayo wanacheza wao wanazikonga nyoyo za mashabiki. Alafu swala la matokeo ya mwisho inakuwa kwenye huyo ambaye atakuwa either ameshinda yeye mwenyewe Simba ama ameshinda mwingine. Kwa mfano mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba alikonga nyoyo za mashabiki ama alishinda mioyo ya mashabiki, lakini Mamelodi akaenda kushinda mechi. Kwa nini? Kwa sababu walionyesha mpira mzuri, walitengeneza nafasi, lakini wakashindwa kuzitumia. Na ndio ugonjwa mkubwa pengine tangu mashindano yameanza mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho dhidi ya Bayelsa, kitu pekee ambacho takiwa kufanya ni kufunga, kufunga, kufunga. Haijalishi wao wataruhusu goli ama matokeo yatakuwa, lakini jambo la kwanza ni kufunga, kufunga, kufunga. Kuna faida ya licha ya kumaliza nusu fainali ama kumaliza hii nafasi tatu au ya nne, lakini watakumbukwa kwamba ni timu ambayo kwa mara ya kwanza ilishiriki, lakini walionyesha performance bora na wachezaji ambao watakuwepo pia katika vitabu vya kumbukumbu, kwa sababu tumeona msimu uliopita kina Evelyn Badu leo ukienda kuangalia kwenye Google popote utakuta majina yapo. Kwa nini asiwe Opa? Kwa nini asiwe Densa? Kwa nini asiwe Vivian? Kwa hiyo hiyo nafasi wanayo na ni kesho kujiuza dhidi ya Bayelsa Queens.
Naam, ni Salama Ngale huyo. Kuelekea fainali ya mashindano ya CRDB Taifa Cup itakayochezwa kesho jijini Tanga. Habari njema ni kwamba kutakuwa na mchezo maalum kwa watu wenye ulemavu ambao watapata fursa ya kuonesha vipaji vyao. Taarifa kamili na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Mchezo huo wa mpira wa kikapu maalum kwa watu wenye ulemavu ni kwa ajili ya kuonyesha Watanzania kwamba na wao wana uwezo wa kucheza mchezo huo kama walivyokuwa wengine.
Maandalizi yako vizuri kwa ajili ya mchezo huo, na kihakika tuna imani kabisa kwamba watu watatizama na wataona kwamba kipi ambacho wanaweza wenyewe kama jamii kuweza kuunga mkono, kwa sababu kama unavyofahamu watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi. Sasa wanahitaji pia msaada mkubwa na baadhi ya michezo kupush. Tumeona mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, kwa hiyo pia mpira wa kikapu kwa watu wenye ulemavu pia upo. Kwa hiyo kesho ni mchezo maalum kwa ajili ya kuonyesha umma.
Tumekuja kwa mwaliko ambao tumepata kutoka CRDB Bank Taifa Cup ya mwaka huu ili tuweze kuonyesha mchezo wa wheelchair kwa watu na mikoa mbalimbali ambayo imeweza kushiriki mashindano ya Taifa Cup mwaka huu. Timu yetu imejiandaa, ni timu ambayo inafanya mazoezi kila siku katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete pale Kidongo Chekundu kuanzia siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mazoezi zaidi ya miaka 3 sasa na tumeshiriki mashindano mbalimbali kama ukanda wa 5 kule Nairobi.
Katika mashindano hayo ya CRDB Taifa Cup, timu zilizofanikiwa kuingia nusu fainali ni pamoja na Unguja wanawake, Dodoma wanaume, lakini pia usiku huu kutakuwa na mchezo kati ya Tanga na Dar es Salaam kwa wanawake na kwa wanaume ni Mbeya na Dar es Salaam.
Dar es Salaam kama kawaida na kama jina unavyosikia jina linaitwa Dream Team. Dar es Salaam ndo kila kitu. Kwa hiyo tumekuja huku, hatukuja kushiriki, tumekuja kushindana na kuhakikisha tunarudi na ubingwa kwa sababu sisi ndo mabingwa wa mwaka jana. Kwa hiyo tumekuja kutetea ubingwa wetu, na leo timu zetu zote mbili, timu ya kwanza inacheza saa 2, timu inayofuata ya wanaume inacheza saa 4 na Mbeya. Kwa hiyo Tunapambana kuhakikisha kwamba tunafika fainali kwa sababu tunacheza na timu bora. Tanga timu ya wanawake ni bora, Mbeya timu ya wanaume ni timu bora. Kwa hiyo tutapambana kuhakikisha kwamba timu zote za Dar es Salaam kesho tunacheza fainali.
Ujumbe kwa watu wa Mbeya ni kwamba tumeamua kurudisha ufalme wetu ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Leo tunakwenda kucheza na Dar es Salaam. Tunakwenda kufanya shughuli nzito ambayo watu wa Mbeya mtuombee. Lazima tushinde leo. Tunakwenda siku ya fainali, tunachukua ndoo, tunakwenda nayo Mbeya, mtupokee kuanzia Uyole huko.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba wote walioshiriki kukuandalia, ulikuwa nami Akida Kilango, wachambuzi wangu ni Salama Ngale pamoja na Rashid Seif.
La ziada lipo.
Na elfu tatu.
Eh?
Na elfu tatu.
Moja. Na moja.